Tuweze kufuatia ile principles za blueprints za business facilitation. Msitulazimishe tuwapeleke mahakamani, bali mtusaidie tunapowasikiliza, mtii kadiri sheria zinavyokwenda, kusudi sote tusaidiane, tumsaidie Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba nikuahidi kwa yule ambaye atatembelewa more than 3 times, zaidi ya mara tatu, huyo tutalazimika kumpeleka mahakamani, hatakuwa na option. Lakini kwa wale ambao watakuwa watiifu tutawasikiliza. Mpaka sasa hivi hakuna mtu yoyote mwenye baa ambaye ameshapelekwa mahakamani. Nilikuwa nawaambia na mshauri mkurugenzi mkuu kwamba labda tutoe demo ya watu watatu. Elements walipona tu. Ile tulipowafungia tuliwaambia tuwafungie miezi mitatu ili Christmas muwe mmefungiwa kusudi muone uchungu wa kuwadhuru watu wengine. Ilikuwa nakaribia tuwapeleke mahakamani, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lakini tukaamua kwamba tuwalipishe faini. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ndani ya wiki wale watu walikuwa hawaonekani, walizingira ofisi na walirekebisha matatizo yao ndani ya muda mfupi, lakini kwa sababu ya. Sasa yule ambaye atataka kuendelea kuwapigia wananchi kelele, akatembelewa more than 3 times, akaitwa akasikilizwa, atakapokuwa atii, huyo tutampeleka jela. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nalisema hilo seriously, tumechoka. Watu hawafanyi kazi, watu hawafanyi nini. Ukiendea Oyster Bay ni discotheque. Hapana, mabalozi, viongozi wa serikali, wafanyabiashara, wananchi wanalalamika. Kwa hiyo sasa mimi nilikuwa nawaomba kama mlivyokuja hapa leo, tusaidiane. Hiyo process tuliyoendelea nayo, kuna wengine wameendelea vizuri, mimi hamjawahi kuniona. Lakini hili nawaomba sana tuendelee kushirikiana na NEMC, tuendelee kuwapa ushirikiano maafisa ambao wanakuja kutembelea maeneo yetu. Lakini ukiona umeitwa zaidi ya mara tano, umekuja tumekuonya, labda umelipa faini, tukizidi hapo sasa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sheria itachukua mkondo wake. Lakini tunaomba tushirikiane kwa pamoja, kwa sababu tunajua nyie ndio mnaosukuma uchumi wa nchi. Tusaidiane kusudi mambo yote yaende vizuri. Sasa kwa sababu ya muda, kati ya malalamiko 200, 100 ni kelele.
Kulikuwa kuna wazo pale. Mpeni mic pale, kulikuwa kuna wazo mle. Mpeni mic yule.
Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa,
Subiri.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi kwa majina naitwa Hamisi Kajumuro maarufu kama Rais wa Kogoro. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wewe tunakukubali sana Mheshimiwa Rais, lakini huyu bwana anatutisha sisi, asitufanyie hivyo, mwambie anaenda kidiplomasia kama ambavyo unafanya wewe. Ikiwezekana kama anaweza kuhamishwa mkoa, basi aende mkoa mwingine wowote, ili sisi tuendelee kuona hili jiji lako. Hii sio sawa na sisi wenyewe kama ulivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunapokuwa huko kwenye mabaa kama kawaida, tunaendelea kumwogelea Mheshimiwa Rais. Swala lote wamekosea hawa, anayesema vibaya ni Mheshimiwa Rais. Asikudanganye mtu, sisi ndio tupo huku tunajua hao wanaharibu. Mheshimiwa Rais ndio anayezungumziwa vibaya, serikali hii imekuwa hivi, ndio tunajua hivyo. Sasa kututisha hivyo inakuwa sio maana yake. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mwambie atumie diplomasia.
Asante sana. Haya, hitimisha.
Eneo.
Hitimisha, hitimisha.
Asante sana. Kwa hiyo tujitahidi sana kufata jinsi utaratibu unavyopaswa kuwa, kusudi tufanye business vizuri. Yes.
Haya, hitimisha,